Yes, alright. Moja kati ya story ambayo ina trend this time around ni kwamba baada ya Burna Boy Grammy ambaye amezungumza kuhusu streams, lakini pia akiwa anawaambia baadhi ya mastaa kutoka hapa Afrika kwamba hawawezi kupambana na kupeleka mziki wao katika ile international level, na akazungumza kwamba kuna baadhi ya faida ambazo wasanii wanazipata baada ya kupeleka mziki wao global, I mean international, na akazungumza kwamba kwa stream zaidi ya milioni 1 kwa Afrika wanaweza kupata zaidi ya dola 300 mpaka dola 400 na ni sawa sana shilingi za Kitanzania 800,000, I mean shilingi 800,000 ama milioni 1 za Kitanzania. Lakini pia akazungumza kwamba kwa stream milioni 1 kwa nchi za Ulaya na Marekani, I mean CPM yake, cost per mille, unaweza kupata zaidi ya dola 300,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 7 ama milioni 8 za Kitanzania. Kwa hiyo by the way ameweza kutoa ile blueprint kwa baadhi ya mastaa wa Kiafrika na akazungumza kwamba majina ama zile numbers ambazo wanazipata locals ni namba ambazo zinaonyesha kwamba wasanii wetu hawanufaiki kwa viewers ama namba ambazo wamekuwa wanazipata. Lakini kwa upande wa Burna Boy Grammy, you know what it is guys, ni msanii ambaye amekwenda ama ametoboa kimataifa na baadhi ya mastaa wengi wa Nigeria ambao tunaamini kwamba wamevuka na wamekwenda mbali kimataifa. So swali ni kwamba je, kwa mastaa hapa Tanzania tunaamini kwamba Diamond Platnumz namba zake YouTube na kwenye baadhi ya platforms kama vile Boomplay na Spotify amekuwa anakimbiza na hata audience ya kimataifa amekuwa nayo, lakini pia kwa upande wa Harmonize na Zuchu tumeona pia wanakimbiza namba kwenye Boomplay na Spotify. Je, wasikilizaji ambao wanao wanatoka hapa Tanzania locals ama nao kwa kiasi fulani wamekuwa wanakimbiza kimataifa? Kwa Diamond Platnumz anafanya vizuri kimataifa na amekuwa ni msanii ambaye ni pioneer kutoka hapa East Africa ambaye anasikilizwa zaidi, especially katika ngoma yake ya Komasava, tumeona kwamba anasikilizwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo Burna Boy ameonyesha kwamba wasanii wetu wasiangalie locals kwa sababu tunaamini kwamba ni time ambayo hizi platform mbalimbali zimekuwa zinalipa ama kuongezea wasanii kipato, lakini si locals, wajitahidi waweze kwenda katika level za kimataifa ili kuweza kujiingizia mkonja mrefu zaidi. So guys, bye bye, lakini pia salia hapa Fim Online kwa bye zaidi, bye bye and see you the next one. Ciao.